Tunavyotakiwa Wazanzibari tuishi. Sisi wote ni wanani? Wa nchi hii, wa visiwa hivi, na lazima tuishi pamoja kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo kushindana kumo, hata Simba na Yanga si wanashindana tena, ushindani mkubwa, sio tena? Tunawapongeza, kesho wanakuja kufanya dabi hapa kuunga, wanakuja kuunga Kizimkazi Festival, sio? Dabi kesho linapigwa Zanzibar hapa. Sasa hata wale tukiwa Simba na Yanga na sare zetu hapa, si tupo Simba na Yanga? Iza langu mimi kusihi tena umoja na mshikamano. Nimefurahi hapa swala la UMASA limezungumzwa. Niombe sana sana sana, twende tukaziamshe maskani zetu. Maskani zilikuja kwa mkumbo mkubwa huu, kila pahali maskani, lakini zimelala. Ukipita ukiona vijumba vya maskani vinasikitisha. Sasa viongozi wa maskani tatu hizi, vaeni kiatu, twende tukaziamshe maskani ndani ya Zanzibar. Wazee wetu walianzisha maskani, Dr. Salmina Amour, Mungu ampe afya njema, walianzisha kwa wingi maskani, tukaitikia kwa wingi, baadaye wimbi likalala. Maskani ndiyo uhai wa chama chetu, yale ndiyo mashina yetu, ndiyo uhai wa nini. Sasa viongozi, nyinyi ndio maskani kaka, maskani dada, maskani mama, vaeni kiatu tukamshe wengine. Na hapa nataka niunganishe na lile ombi la gari, gari imepatikana. Tajitahidi nitafute gari moja hivi linalochukua watu wengi kidogo, niliwasilishe hapa ili twende tukaifanye hiyo kazi ya kuamsha maskani nyingine.